Ningeomba kutumia ujumbe huu, mimi na wao tutafutane, tukae chini tuone nini cha kufanya kama itawezekana. Kuna dada mmoja anapenda kuvaa ninja, yuko Dar es Salaam, ilikuwa inasumbua sana, ulikuwa unapungua ule mstari wa mbele, lakini sasa lile wingu limeondoka, mstari wa nyuma umeanza kukatika na umeanza kupungua. Damu yake ilikuwa na mafuta mengi na inazalisha mafuta kwa wingi, lakini tumeendelea kupambana kwa muda kidogo mrefu, hatimaye nao umekubali. Kwa hiyo dadangu wa Tanga na huyu umeondoka ule mstari. Isipokuwa kuna baadhi ya watu sipati vipimo vyao, siwezi kuwazungumzia kwa sababu wako mbali na mimi kimawasiliano, ndio maana siwezi kuzungumza. Kwa hiyo watu wote ambao ninapata taarifa zao ni watu wawili tu ndio bado hatujafikia katika yale tunakusudia, lakini mstari wa huku umepotea. Lakini watu wote hawa wana zaidi ya miaka 10 wanaishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Jana alinitembelea dada mmoja, daima wanakuja kwangu wawili, ni mtu na rafiki yake. Walienda hospitali, wakakutana hospitali, bahati nzuri wakagundulika wote ni positive. Wakawa marafiki na hatimaye wamekuja kwangu wakiwa marafiki. Mmoja ni group B positive, mmoja ni group B negative. Group B negative umewahi kuondoka haraka. Huyu dada kwa muda wa miezi 2 ndio mstari wake umesoma nasari. Kwa maana ukikaa ndani ya dakika zile 20 kwa mujibu wa kipimo, mstari ule unasoma negative ya mbali sana. Nikamuuliza dada, una miaka 13 kwa mujibu wa kauli yako unaishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi na unakula dawa kila kukicha. Kabla hujala dawa yangu nilikupima, mistari yote ilikuwa imekoza. Tuchukulie tutakutibu kwa miezi 3 au 4. Tofauti ni kubwa sana ya dawa yetu na dawa zingine. Hii inaonesha tunachofanya si kitu cha kipuuzi hata kidogo, ni kitu cha maana sana na kinaleta tija kubwa sana katika maendeleo ya mtu. Ndio maana nashauri ni vyema ukanunua boksi lako ukawa unapima kila baada ya muda. Kwanza utaona tofauti ya dawa.